Madam, mambo vipi kwanza?
Safi, vipi hali?
Fresh, nimefurahi kukuona by then, nimependa mwili wako sasa hivi.
Asante sana. I feel good. I am so happy.
Tulionana kama wiki mbili zimepita, lakini naona kama mwili unaendelea kupungua. Bado unatumia ile tiba ambayo unatumia?
Well, naweza kusema kwamba situmii, nime stop, but then unajua mfumo wa mwili umeshazoea, yani ile system ya kutokuwa na kula sana. So yani it's going to be a process. In no time nahisi nitagain tena, maybe after one month hivi, 2 months nitaanza kugain, kwa sababu najitahidi sana sasa hivi at least niwe na kula kula.
Ulisema utashare secret ya kupungua kwa mwili wako. Hili ni lini pengine mashabiki zako wangetamani kujua?
Wakae mkao wa kula. I will share it very soon and nikiwa niko tayari watasikia. Watasikia, yeah.
Leo umekuja hapa Star Times wameongeza kipindi kingine cha Nipe Code. Labda ikusukumi wewe kuweza kuanzisha show yako ambayo itaruka Star Times.
Hiyo itakuwa ni makubaliano yangu mimi kati ya mimi na Star Times, kwa sababu mimi kama balozi wao, so sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kitaharibika. It's just a matter of kuongea na kukubaliana, basi that's it. So anything can happen, watu wategemee chochote.
Any plan ya kurudisha reality show yako?
Reality show yangu itakuwa itarudi, lakini itakuwa iko kwenye platform yangu ya Wema Sepetu application ambayo pia naenda kuizindua sometime next week, very very soon. And this time around it's going to be bigger and better. Tutakuwa tuko kwenye iOS pamoja na Android, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tuko kwenye Android. So right now hata iPhone users wataweza kupata, kwa hiyo meaning kwamba yani 360 watu wote wataweza kupata. So vitu vyote, everything Wema vitakuwa vinaonyeshwa huko, movies zangu tutakuwa tumeanza na movie ya Cops Enemy ile ambayo nimefanya na Van Vicker na John K ambaye leo ndo tunaenda kuipremiere pale Mlimani City.
Speaking of Cops Enemy, nilifanya interview na nilikutana na John K hivi karibuni, tulizungumza kuhusu hiyo. So hopefully leo Ijumaa, right? Tutakuwa na Mlimani City.
Usiku tutakutana pale. Yeah.
Nice. 2020 inakuja Wema Sepetu. Tutegemea kumuona Wema kwenye siasa.
That is iko kwenye mabano mpaka sasa hivi. Still naangalia kwanza upepo. Yeah, right now I'm just focusing on my things, na focus tu kwanza kwenye mambo yangu and then yeah, tutajua huko. Yeah.
Safi, umekuwa unashare sana vitu vingi sana kwenye page yako ya Instagram. Na kuna siku nakumbuka ni kama miezi kadhaa uliweka comment kwenye page ya Kim Kardashian baada ya kuona picha ya Kanye na Kim wakiwa wamekaa. You was like, da, unajua zile watu wanafikiri labda pengine Wema anatamani ndoa, ili ikoje?
Well, naweza sema sidhani kama kuna mwanamke ambaye hatamani ndoa. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye hatamani na yeye kuja kuwa na mji wake na familia na nini. So it's something that I want na ni majaliwa. Kwa hiyo Mungu akini bless, inshallah.
Rafiki yako Auntie kwanza kafungua kijiwe chake kipya, labda hiyo unalizungumziaje kuona msichana kama yule anaweza kuthubutu na kufanya biashara?
Well, I'm very happy for her. I'm very happy. Siwezi kusema kwamba I am not proud. Yani mimi sijai kuwa siko proud kwa ati yake. I'm very happy na namsupport fully and I want her to go places and nataka afike mbali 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 zaidi. Yeah.
Wema, kuna posti umeposti watu wakawa wanajiuliza na kwaje Wema yupo kwenye mahusiano, sijui ni lyrics zile, utatuambia mwenyewe, ujumbe fulani hivi mrefu, mara hawezi kunitupa, hawezi kuniacha na something like that, unajua zile, na kuonyesha kwamba sasa hivi upo katika sehemu sahihi na vitu kama hivyo. Tuambie kwanza zile ilikuwa serious au uliamua tu kuandika?
Niliamua tu kuandika. Sometimes we just play with our fans' minds. Yeah.
Na kuna mtu akakulipua akasema unazidi kupungua sana, akasema maybe ni gonjwa la wakubwa na vitu vingine kama hizo.
No, kuna time unajua watu wanakera, eh. Kwa hiyo wakikukera na wewe unawakera. Yeah.
Wema, nikija kwenye gari yako sasa hivi, ni nyimbo gani nitakuta unazisikiliza sana kutoka Tanzania?
Mi, kutoka Tanzania sio nyingi. Labda Harmonize, hizi Return ya Chila nazipenda, lakini mi napenda sana kumsikiza Celine Dion sana.
Speaking of Harmonize, kuna tetesi ilikuwa inasambaa mtandaoni hivi karibuni kwamba kaondoka WCB. Nataka kuona take yako kwa mara ya kwanza unazisikia ilikuwaje?
Sijai kusikia. No.
Okay, na kama unazisikia kutoka hapa unaweza kushauri nini?
Sijui, siwezi shauri kitu.